Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kwenye swala zima la dabi ya Kariakoo, nazungumzia Simba na Yanga.
Mpira tena.
Natamani uzungumze kidogo tu kwenye hili. Dabi imepangwa tayari ni tarehe 25 kama sikosei, na kulikuwa kuna sintofahamu nyingi, mara Yanga wanaenda TFF, mara TFF wanasema Yanga wao ndo wanadaiwa.
Hata kwa dakika 2. Yeah.
Maneno yamekuwa mengi sana. Tunatamani neno lako kidogo kwenye hii dabi, nini hasa kilikuwa kinakwamisha dabi kuendelea mbele?
No. Kilichokuwa kinakwamisha ni ego. Ego ni kujisikia kwa hizi timu mbili kubwa, kwa sababu sinajua zimemiliki mpira wa Tanzania. Hasa of course sijui imemalizwaje, lakini kiukweli kabisa ni kwamba kitu cha msingi bora mpira uchezwe. Kwa mfano sijui kama nadhani katika umri wako hujawahi kujua hilo. Hatuwezi kupata bingwa wa mezani. Yaani tumalize mechi zote pap, tukishamaliza huyu ana point ngapi, huyu ana point ngapi. Hilo ndilo la msingi zaidi. Cha msingi kwangu mimi dabi ipo, sio tu dabi na zile mechi ambazo hawa jamaa hawajamaliza. Hilo ndilo la msingi zaidi kuhusu hizo mechi. Kwa hiyo kwangu mimi mpira umeshinda. Mpira umeshinda kwa maana ya kwamba we have the match derby, Yanga against Simba, kwa sababu Yanga watakuwa wako home. Hilo ndio la msingi zaidi. Haya mambo mengine yote yalikuwa kuonyesha ubabe kwamba mimi naweza nisije uwanjani. Alianza kuonyesha Simba, Yanga akawa analipiza, na hata kwa mfano lisingeingiliwa kati, nadhani mnanielewa, Yanga asingekwenda uwanjani na mechi nyingine ingepangwa, Simba asingeenda uwanjani.
Na maana ingekuwa ni mwendelezo.
Ingekuwa ni mwendelezo wa ujinga ujinga. Kitu cha msingi ni kwamba mechi ipo, inachezwa, tumalize hapo.
Ukomo, labda baada ya miaka 25 useme sasa hebu niwaachie na mabinti wengine waendelee.
Kwa bahati nzuri sana muziki hauna retirement, kwa sababu sio ajira ya kusema umeajiriwa, ni umejiajiri wewe mwenyewe. Alafu ni addiction, ni hobby, ni passion. Kwa hiyo kama ni kitu ambacho unachokipenda hakuna expire date wala hakuna retirement. Watu wengi tumewaona wanaimba mpaka wengine wanaangukia jukwaani wanakufa. Kwa hiyo ni pale tu nguvu zitakapokuishia, kwa sababu hii ni talanta ambayo Mwenyezi Mungu anakuwa amekupa, sio kitu ambacho unasema unaachia mtu. Huwezi kumwachia mtu moyo wako. Siku unapouachia ina maana ndio umekufa.
Safi, hongera sana.
Miaka 25 na safari ya Lady Jaydee mpaka kufikia leo ina mchoro gani kwa wanamuziki wanaokuja sasa hivi na watu wanaomfahamu Lady Jaydee kwa sasa, kizazi hiki kingine?
Asante. Nafikiri mchoro halisi ni picha kubwa ya kuwa imara na kukiamini kile unachokifanya.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.